Walibadilisha nani wigi, kichwa ni kile kile. Yaani kichwa ni kile kile. Wigi tu. Leo wigi wana
Maana yake ni nini? Maana yake fafanua, kuna wengine wazee sijui kwamba unachokiongea.
Leo mimi naweza kanyoa wei kama nilivyonyoa. Umeelewa? Na kesho nikanyoa kipara. Na kesho kutwa nikanyoa nikaacha hapa kibwenzi. Na kesho kutwa natafuta mtindo tu, akili kichwa changu kile kile.
Lakini
Lakini Simba walimuondoa Robertinho, lakini kichwa chao kilikuwepo ni kichwa ni kile kile. Wachezaji ni wale wale. Umeelewa vizuri? Ulimuondoa Robertinho kwa kosa lipi? Ulimuondoa Mjomba Roba kwa sababu ipi? Kwa sababu ya kufungwa 5 tu na Yanga. Nitafutie kosa lake Mjomba Roba. Nitafutie kosa lake Mjomba Roba. Umeelewa vizuri? Au lipati? Au lipati zaidi ya kufungwa na goli 5 tu. Umeelewa vizuri? Mjomba Roba hajafungwa nje ndani. Mashindano ya klabu bingwa hajafungwa nje ndani. Unaona kufeli kwingine huko. Mjomba Roba wameenda kucheza na Wydad kule ya moto. Wydad hapa Wydad kafungika moja, wameenda kule Wydad moja. Umeelewa? Mpaka umeenda kwenye matuta. Mjomba Roba huyo. Umeelewa vizuri? Al Ahly hajawahi kupata matokeo uwanja huu wa nyumbani hapa. Kwa upande wa madunduka toka amecheza nao. Al Ahly alicheza Mwanza. Umeelewa vizuri? Na Simba. Al Ahly kule akafungwa 2-1 Mwanza. Umeelewa vizuri? Akarudisha tena hapa, akachapika. Umeelewa vizuri? Kila anavyokuja hapa anachapika. Lakini baada ya kuchukua Benchika tu. Baada ya kuchukua Benchika tu. Umeelewa vizuri? Al Ahly kaja hapa. Kaja hapa 2-2. Kaja hapa ndio kwa mara ya kwanza Al Ahly anapata magoli ya 2-2 hapa. Al Ahly anapata magoli mengi Al Ahly baada ya kuchukua timu Benchika. Umetoka tena, wamekuja tena hapa. Umeelewa vizuri? Benchika katandikwa hapa. Kaenda kule katandikwa tena. Umeelewa vizuri? Haya, unataka kuniambia na Mjomba Roba huyu na Robertinho nani leo feli? Wana Simba mkeni. Wana Simba mnachokosea sio hapa. Nyinyi kwanza mmekosea tendo la kumtimua Robertinho. Kwanza Pablo alikosea mpaka na Nabi aliwe kuongea kwamba kocha mwenye timu sio Gamondi, sijui alikuwa nani yule, aliwe kuongea. Yaani kwamba kumfukuza kwa yule Pablo yule aliokaja yule. Umeelewa? Aliokutoka Madrid. Yule alikuwa anatengeneza timu, lakini hao wanaenda na miamko ya mashabiki wa Simba na Yanga. Umeelewa vizuri? Yaani wanaenda na miamko mashabiki wa Simba na Yanga, lakini hawaendi na kitu ambalo uliale na kitu ambao yani ni kitu ambacho kusema kwamba hiki tumefanya research kiko sawa sawa. Tunamwacha huyu kocha kwa sababu hii, sababu hii. Walimwacha Mjomba Roba kwa sababu tu ya kufungwa na Yanga goli 5. Umeelewa? Sasa uangalie Mjomba Roba alikotokea kule. Kwani Mjomba Robertinho hajatufunga pale 2-2? Hajatufunga pale 2-2.
sawa, mlikando tena na Kibu na Inonga.
Umeelewa? Si 2-2. Alitukanda pale kumuita kandaji. Umeelewa vizuri? 2-2 zile. Sawa? Sasa usimtimue mtu kwa sababu kafungwa goli nyingi. Angalieni kuni likuemishia wapi? Angalieni maji yale mmeweka mengi. Je, unga ulikuwepo kilo ngapi? Umeelewa vizuri? Angalieni huyu aliyoleta unga huyu alitia nini? Sasa wanashindwa kuelewa. Wana Simba msiwe wajinga mashabiki. Wanachama msiwe wapumbavu, msiwe wapuuzi. Umeelewa vizuri? Amkeni katika idara ya uongozi wa juu kabisa kwa mwenyewe Mo. Mimi nakwambieni kila siku nalia. Kwa sababu gani? Kwani mimi simpendelei? Hivi kama ingekuwa mimi na akili zangu timamu, yani kama nataka kitu kabisa Simba kwa wana mvurugano, singewatakia hilo. Akiondoka Mo matajiri wapo juu. Sio kwamba hawapo. Simba na Yanga matajiri wako hivi. Wako kibao tu. Umeelewa vizuri? Ile wana Simba hawana akili. Wana Simba hawajielewi. Unaona bana? Bado wao wako na moto, wako na moto, na mondo anakondoa, mondo anababaisha, mondo analeta uweu. Umeelewa vizuri? Sasa hiki kitu mimi ninawaambia tu. Kitu ambacho kilichokuwepo. Ukiniambia wana Simba msimu gani wamefeli? Msimu wamefeli. Failure.